Na machungu ambayo nilikuwa amekolea ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia hivi, ndio usione ni wewe peke yako. Usione kama unabebwa ama unadanganywa wakati unaambiwa usamehe. Nishai kuwepo katika hiyo hali. Na kutoka wakati ule mimi Mungu alibadilisha moyo wangu. Hata ukaniita nini, ukaniita mkia, ukaniita chochote, mimi najua mimi si mkia, mimi sio mbuzi, mimi sio umbwa. Hata ukaniita nini, chochote kile hakiwezi kikadhuru moyo wangu. Mungu ashanibadilisha. Na kusamea kwangu ni rahisi. Hata mtu akanikosea na nikasema leo hii nimekwazika, sitasamea, kesho yake nitajipata nimeshasamehea. Mungu anaondoa na ananilazimisha kupenda yule mtu hata kama sikutaka. Na hiyo ndiyo maisha ya wokovu wa kweli. Hiyo ndiyo maisha ya kuishi na Mungu. Hiyo ndiyo maisha ya kumwishia Mungu, ambayo ni maisha ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yesu angetusamehea? Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipotusamea, nani ambaye anaweza kusimama mbele zake Mungu? Tumejeruhiwa, kila mtu anasema nina uchungu, nimejeruhiwa. Nawe pia ninajeruhi wengine, na nyoyo zinazidi na kuvunjika zaidi na zaidi. Kwa hivyo ni sisi wenyewe ambao tunaweza kubadilisha maisha yetu na maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umejeruhiwa, una uchungu, nawe pia unaenda unajeruhi wengine na unawavunja nyoyo zaidi ya vile moyo wako umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nani anasema ya kwamba Bwana niumbie moyo safi, moyo unaosamea? Haijalishi uzito wa dhambi, haujalishi uzito wa kile ulichokitendewa, lakini Bwana ameleta msamaha kwa watu wote. Mungu ameleta uponyaji wa msamaha kwa watu wote. Wacha tusamehe ili nyoyo zetu zipone. Wacha kusema nitasamea lakini siwezi sahau. Ndiyo, unaweza kosa kusahau na pia unaweza ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapotusamea hata akumbuki dhambi ambayo tumemfanyia, akumbuki dhihaki ambayo tuliyomfanyia, ila anafurahia wakati ambapo sisi tumesamehewa, tumejijua, tumejifahamu na tumeweza kuomba kutafuta msamaha kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari? Nani ambaye anaona ya kwamba anahitaji msamaha wa Mungu? Nani anasema ya kwamba anastahili kusamea watu wote ambao wamemkosea, pasipo kusema ya kwamba huyu alinifanyia kikubwa au yule alinifanyia kikubwa? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wametuvunja nyoyo, hata kama wamejeruhi nyoyo zetu, hata kama wametawanya uhusiano na tukaumia, wacha tusamehe, kwa sababu sisi sio wana wa dunia hii, na ni kwa sababu tunampenda Mungu, hatutakubali kutosamea wengine. Kama unampenda Mungu utasamehea. Kama unapenda ufalme wa Mungu Baba utasamehea. Na kama unajali wengine pia utasamehea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kuacha machungu na kuacha yale yote ambayo neno ya leo inatuagiza ya kwamba tuache uchungu, tuache hasira, tuache ghadhabu, tuache kelele, tuache matusi na kila aina ya ubaya wowote. Na tukiacha haya, wapendwa, tutampendeza Mungu. Sala zetu zitajibiwa, tutamkaribia Mungu zaidi. Mungu atafurahishwa na sisi na tutaweza hata kuwabadilisha watu.
Watu wengine. Unajua leo hii ndoa zinavunjika ni kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya uchungu, ni kwa ajili ya ghadhabu na ni kwa ajili ya kelele ambayo imezaliwa na mambo haya yote. Leo hii mahusiano inavunjika, ndoa nyingi zimeisha, ni kwa sababu ya kukosekana mtu mmoja ambaye ataelewa kati ya watu wawili ambao wanaovurungwa ama watu wawili ambao wamekosana, na mmoja akashuka chini akasema ya kwamba najitwika msalaba huu kama mimi ambaye nimekukosea na kuomba msamaha, ili ukaweze kurudisha upendo na mawasiliano mema. Lakini unajua ni nini ambacho kimetutenganisha na msamaha? Ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayetaka kushuka chini. Hakuna anayetaka kunyenyekea. Wakati mwingine kama tunapotaka amani, hata kama sio sisi tumekosa, lakini tumekosewa, tunajivika. Wakati mwingine tunajivika kama sisi ndio tuliokosa, na tunaomba msamaha ili amani ipatikane, ili umoja upatikane, ili upendo upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kama umekosewa na mtu, kama umekaa na uchungu wa muda mrefu, achilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna mtu yeyote hawezi kuomba msamaha. Na tukijua neno hili msamaha, tutajenga familia nzuri. Tukijua neno hili msamaha, ya kwamba hakuna yeyote ambaye hawezi kumwomba mtu mwingine msamaha, amani itatawala, umoja utatawala na upendo utakuwepo kati yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Roho wa Mungu aingie ndani yenu na awape moyo mpya, moyo wa kusamehea, moyo wa kuacha machungu, moyo wa kuacha hasira, moyo wa kuacha ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, naondoa machungu ndani ya moyo wangu.
Naondoa machungu ndani ya moyo wangu.
Tazama, angalia mahali popote, kama kuna mtu ambaye una uchungu na yeye, ya kwamba ukisikia jina lake limetajwa unasikia umechemka, unasikia hasira inachemka, unasikia machungu yanainuka, unasikia maneno mabaya inataka kukutoka, ni kwa sababu jina la mtu limetajwa. Ni kumaanisha ndani ya moyo wako una machungu, ni kumaanisha ndani ya moyo wako kuna ubaya fulani ambao unaweza kuwa ndio unakuzuilia baraka zako, mpendwa. Unaweza kuwa shida yako sio mchawi na sio mganga. Inaweza kuwa shida yako sio mtu amekutupia pepo, lakini ni mapepo ya uchungu na hasira ambayo umekaribisha ndani ya moyo wako na maisha yako, na umeyashikilia na hutaki kutengana nayo. Leo hii ukisamea, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu, sema Mungu Baba, katika jina la Yesu.